Binti mwenye umri wa miaka 21, Shairoz Michael Mabula, mwanafunzi wa mwaka wa kwanza Chuo Kikuu cha Mzumbe tawi la Mbeya, akisoma sheria, binti na rafiki wa daktari wa moyo Michael Mabula. Tamaa zao zimezima ndoto za Shairoz. Watu wenye roho za kikatili, wenye tamaa na mali, mbele yao hawaangalii chochote kile, bali ni pesa. Wasio na hutu na huruma, kwa wao wameuvaa ule usemi wa pesa sabuni ya roho. Siku chache zilizopita, Daktari Mabula, daktari wa moyo na mmiliki wa Mabula Medical Complex huko Mbeya, iliingia simu isiyokuwa na huruma wala mzaa. Mtoto wako tunaye, tunaelekea naye Mbeya. Akilini alijua ni mzaha wa matapeli waliojaa katika nchi yetu ya Tanzania. Lakini Daktari Mabula akapata taharuki na mshtuko kwa kutumiwa video ya Shairoz akiwa amechakaa kwa kipigo kwa wenye njaa na tamaa za pesa. Kwa kauli tuliyoizoea, watu wasiojulikana. Simu ya pili ikaingia. Tunahitaji milioni 200. Daktari Mabula akatuma kiasi kadhaa alichokuwa nacho akiwa na matumaini kwamba binti yake atapunguziwa mateso. Ile kauli ya tamaa mbele mauti nyuma iliwafanya hawa watekaji waendelee kumwongezea kipigo binti wa Daktari Mabula, Shairoz. Septemba 18 mwaka 2025, usiku wa Jumatano, msamaria mwema aliona moto ukiwaka mtaa wa Moravian, kata ya SS Mbeya, akatoa taarifa. Kikosi kazi cha zimamoto kilifika na kuzima moto. Ulipozimika moto, ulikutwa mwili wa Shairoz akiungua. Kamishna msaidizi SSP Benjamin Kuzaga alithibitisha kuwa mwili huo uliokutwa ukiungua ulikuwa ni wa binti Shairoz. Hakika wamekatisha ndoto ya binti mdogo kabisa, binti mwenye umri wa miaka 21. Ni moja kati ya jambo ambalo limesikitisha wengi sana katika nchi yetu ya Tanzania. Hakika hawa watu ambao naitwa wasiojulikana wana roho za kinyama na kikatili. Tumehuzunika kwa kweli.